Mtazamaji, hii ni wiki ya utafiti na ubunifu bado inaendelea hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, na kama jana tumeona bunifu pamoja na tafiti zilizofanywa na wanataaluma wa Chuo Kikuu cha Dodoma, na leo tuko hapa Ndaki ya Insia na Sayansi za Jamii pamoja na Taasisi ya Taaluma za Maendeleo. Tupo hapa na kushoto kwangu nipo na Flora, lakini kulia kwangu niko na Gelshom. Hawa ni washindi wa leo katika wiki hii ya ubunifu pamoja na utafiti, na vipo vitu ambavyo wamevifanya huenda vikaenda kuwavutia wanafunzi ambao hawajui ni nini wafanye, japokuwa wana bunifu ambazo wako nazo na hawajui ni wapi pa kuzipeleka. Tumeona bunifu ambazo zimefanywa na Flora na tumepita kwenye meza yao pale ya sanaa, tumeona vinavutia kweli kweli. Yeye ataenda kuzungumzia ni kwa namna gani anafanya na anahisi bunifu ambazo anazifanya zinaenda kusaidia vipi jamii, lakini pia zinaenda kuchangia vipi katika maendeleo ya uchumi endelevu. Flora, hongera sana.
Asante.
Nimeona wewe ni miongoni mwa wanafunzi ambao wameshinda katika project ambazo umezifanya na katika bunifu ambazo umezifanya. Wewe kama mwanafunzi kupata nafasi ya kuwa miongoni mwa wale ambao wamekuja kuonyesha vitu ambavyo wamevifanya, unajisikiaje?
Kwanza nina furaha, nashukuru Mungu, nashukuru idara yangu ya sanaa na taaluma ya habari kwa sababu ndo amenifanya nimefika hapa leo hii. Mimi nimeshinda kipengele cha mwanafunzi bora ambaye anafanya recycling ya vitu kupitia ubunifu. Natengeneza vitu tofauti tofauti, chupa, flower pots kwa kutumia recycling ya vitu. Natumia chupa za plastiki, natumia mataulo, nguo zilizotumika na vitu vingine vingi. Kwa hiyo nina furaha, nashukuru kwa ushindi nilopata.
Vitu ambavyo wanavitumia kufanyia recycling kama mataulo, vitambaa, wengi wanahisi ni uchafu kule hostel na huwa wanatupa, lakini kwako ni opportunity kwa sababu unatumia vile kama product kutengeneza vitu vingine. Nimeona kuna chupa pale umezidecorate vizuri, zina rangi ambazo zinavutia. Unawaambia nini wale wanafunzi ambao huwa wanatupa vile vitu ambavyo wanavitumia?
Mimi kwanza ningependa kuwashauri wanafunzi wenzangu ambao wanasoma sanaa na ambao hawasomi sanaa lakini wanaweza kufanya ubunifu mbalimbali, kwamba wajitahidi katika kitu ambacho wanakifanya. Mara nyingi watu waga wanaona kama tunapoteza muda, mimi wengine wanataniaga wananiita Flora Machupa, lakini kikubwa kwa nafasi niliyoipata leo nimegundua kwamba kitu ninachokifanya kina faida, kwa sababu sio kwamba nafanya tu ubunifu, lakini pia inaniingizia kipato. Kwa hiyo ningependa kuwashawishi wenzangu wanaofanya wasijifiche kwa kuogopa kwamba naokota uchafu natengeneza vitu, lakini wajionyeshe kwamba mimi nafanya nini, watu wakuone, ili kitu chako kiwe kina faida, kwa sababu sio kwamba tu utauza, lakini inasaidia kupunguza uchafu katika mazingira tunayoishi na inatuingizia kipato pia.
Na ukiangalia kwa upande wako wewe ni fursa hii unaitumia vizuri sana, tumeona hapo na mpaka umeibuka kuwa mshindi. Una wito gani kwa management ya Chuo Kikuu cha Dodoma?
Kwanza nawashukuru kwa nafasi hii walionipa, kwa sababu isingekuwa chuo nisingekuwa nimesimama hapa. Lakini pia ningependa waendelee kusupport idara ya sanaa, kwamba kwenye maonyesho kama hivi tunazidi kualikwa, tunashiriki vipengele tofauti tofauti, ili na sisi tuendelee kupata chachu ya kuendelea kufanya ubunifu na watu waendelee kujitokeza zaidi.
Mtazamaji, huyu ni Flora na anazidi kuwasisitiza wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma kuendelea kujitokeza endapo wana bunifu mbalimbali ambazo wanazifanya, kwa sababu yeye amepata fursa leo, ameonyesha kile ambacho amekifanya na watu wamekiona na hatimaye ameibuka kuwa mshindi. Na hapa niko na Gelshom. Gelshom na yeye ni mshindi. Hongera sana.
Asante sana.
Umeshinda kipengele gani?
Nimeshinda kipengele cha mwanafunzi mwenye ubunifu bora ambao utaenda kusaidia jamii katika kutatua changamoto mbalimbali, na for kesi yangu ilikuwa imejikita katika kuonyesha innovation ambayo ilikuwa inahusu indigenous knowledge early warning, ambao huu ni mfumo wa asili wa jinsi gani jamii mbalimbali za Kitanzania zinatumia ile knowledge ya asili katika kupredict na kuforecast occurrence ya disaster mbalimbali. Binafsi kwa mfano unaweza ukaona labda jamii kwa mfano Wasukuma wanatumia vitu gani vya asili au njia zipi za asili katika kutabiri kutokea kwa maafa mbalimbali katika jamii zao. Kwa hiyo kitu kile pale kikawa kinazungumzia vile vile ni njia zipi wanazitumia katika kujikinga au kudhibiti kutokea kwa yale maafa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo judges wamevutiwa na ile idea, then nimeibuka mshindi katika kipengele hicho. Nashukuru sana.
Sasa Gelshom, kuna watu ambao bado hawaamini katika vitu ambavyo wanavifanya, lakini wewe umebuni na umefanya na kimeonekana. Leo hii watu walikuwa wakufahamu, wamekufahamu kwa kitu kikubwa ambacho umekifanya. Ni nini wito wako kwa wanafunzi ambao unahisi wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa lakini bado wanajificha?
Wito wangu kwa wanafunzi, cha kwanza ni waondoe uoga, Ondoe uoga kabisa ya kwamba kama una kitu unacho, unahisi kwamba hiki hapa kinaweza kikawa na impact au kinaweza kikawa ni idea nzuri kwa watu, hebu jaribu kukitoa ili kusudi watu wakione, wakikipenda, then kwako itakuwa ni platform mojawapo nzuri ya kuweza kutangaza. Mfano mzuri ni mimi, idea hii nimekuwa nayo siku nyingi, lakini sikuwahi kufikiria kwamba inaweza ikawa kubwa hivi mpaka pale nilipoifikisha katika idara yangu na wakaniambia kuna tukio kama hili hapa. Previously sikuwa aware na hiki kitu, lakini nilivyoambiwa kipo, nimeshiriki na kama unavyoona, yani at the first time nashiriki then nimeibuka mshindi. Kwa hiyo ninachowaambia ni kwamba maarifa na ujuzi vimefichwa katika elimu. Kwa hiyo hiyo elimu wanaoipata, kuna maarifa wanayapata, kuna ujuzi wanaopata, basi wasiufiche ule ujuzi, waulete huku watu wauone. Yeah.
Unawaambia nini walimu wako?
Walimu wangu kwanza nawashukuru sana. Yes, wameplay part kubwa sana hasa katika kuniibua mimi. Yeah, kwa sababu hata siku nawaambia mimi nilikuwa nawaambia tu kama kuambia kile ambacho ninacho, lakini wao wakaona ni kikubwa zaidi. Nakumbuka the first time Dr. Karista ambaye ni HOD aliniambia kwamba hiki kitu ni kikubwa sana, ni lazima uwepo Innovation Week. So nilikuwa kama surprised, lakini sasa leo kweli unaona. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa mchango wao na part yao kubwa wanao play katika kutupa sisi maarifa. Yes.